Habari za muda na wakati kama huu, ndugu zangu, vipenzi vyangu kutoka PMTV2. Leo ndo ile siku ambayo nilikuwa naisubiri kwa hamu sana. Siku ambayo nilikuwa naitamani. Yaani sawasawa mpishi akaamua kuingia jikoni baada ya kumaliza kupika, sasa ndo kile chakula kimepakuliwa pale, unasikia harufu. Sasa ile harufu yenyewe ndio leo. Nadhani wengi tumekuwa tukimuona kupitia mitandao ya kijamii, si mwingine bali MC Chokorii. MC wa mwenye mji wake hapa Dar es Salaam, lakini sio Dar es Salaam, hadi mikoani si unaenda kote, wa muda mrefu by the way, kwa ambao walikuwa mfahamu, wengine wanamfahamu sasa hivi tu, lakini mtu ambaye yuko muda mrefu sana kwa career yake, na binafsi ananivutia na napenda kile anachokifanya.
Kote.
Nikasema leo lazima udugu wangu hapa aje tuweze kujifunza na kuweza kusikia mawili matatu kutoka kwake hapa hapa PMTV2. Kwanza karibu sana.
Asante.
Binafsi nimefurahi na pia nimependa umependeza.
Asante.
Kwanza mimi nataka kujua hilo wazo, maana wengi wao unakuta ma MC wengi hawana dread. Huo ndio ukweli. Mwingine anapenda kilemba, mwingine ana kiblichi chake, mwingine anataka eka eka zaidi aenda kutafutia wigi la 500,000 huko la milioni. Hizo dread ni unazo tangia muda mrefu ulivyokuwa mdogo au ni ulivyokuwa mkubwa ukaamua kutengeneza dread?
Hizi dread mpaka hivi sasa zinapofikia hapa, hii ni mara ya nne kutengeneza. Mara ya kwanza nilitengeneza hizi zilikuwa ndogo. Kipindi hiko saluni mpaka uje Makumbusho. Kuna mkaka mmoja anaitwa Chudu.
Makumbusho.
Ndio kipindi hiko ndio ukifuka hizi nywele hizi unaonekana wewe muhuni. Lakini sasa hivi watu wengi watu hamna, hiyo ni imani yao.
Mnaambiwa amli nyama.
Kuna hizi ni dread, afu na wale mabomare. Wale mabomare ndio hawawezi kula nyama, wale nywele zao zinapata kama mkono wangu, wale ndio nyama hawali. Ila mimi nyama na kwenye kipengele cha nyama niko vizuri. Hii mara nne hizi nywele. Mara ya kwanza kabisa niliuza. Na mtu alizitamani, hizi zilikuwa ndogo. Mara ya pili nikatengeneza tena, kuna mtu akazitaka, zilikuwa sio kubwa sana, nikauza. Mara ya tatu ndo nikaa na sekeseke la mambo ya polisi. Nadhani mpaka nikafungwa hadi kifungo cha nje. Kama mlisikia kwa mitandaoni, nilifungwa hadi kifungo cha nje. Hizi hapa naweza kuona sasa hivi, hii ni mara nne. Na mimi kwa kazi zangu huwaga kama sijatengeneza nywele kama hizi, nikisema ninyoe tu kama afande na nanyoa funky, naona kama mimi msela sana, bimu ni sana, lakini nywele hizi zina heshima yake. Kwanza nazipenda nywele zangu. Mimi bora niambie nisile, lakini nywele zile. Yaani mara zile yani nizipeleke saluni.
Hivi gharama ya hizo nywele MC Chokorii inaweza ikachukua kama shilingi ngapi? Maana kuna watu wengine wanaweza kaona kama kitu cha kawaida, wakajiona labda wao mawigi yao hizi nywele hizi ndio gharama sana.
Gharama hizi kulipea kwa wiki 15,000.
Kwa wiki hiyo. Okay.
Ukimwona mtu mpaka mwingine zinamshinda mipango, na unaona maana vipi nywele hizi kama riziki yako fupi na riziki yako fupi kama kimili cha Bamedi, nywele hizi huwezi kuzitengeneza. Au riziki yako na mafuta kama ile za mtoto mkononi, nywele hizi huwezi kutengeneza.
Sawa, mimi nimekuelewa. Nadhani huo ujumbe umeupata. Hapo hapo hapa karibuni tumeweza kuona Mwenyezi Mungu amekujalia. Kwanza hongera sana.
Asante.
Dadangu umestirika bwana.
Asante.
Mke wa mtu sasa hivi umekaa ndani.
Naitwa Mrs. Salu.
Mrs. Salum. Jamani mmemwona Mrs.
Nimechoka kupuyanga.
Salum? Mimi nasikia raha. Mrs. Salum, mambo yalikuwa mengi kupitia mitandao ya kijamii baada ya watu kuweza kukuona umeolewa. Wengi wao wakaanza kukuattack. Wanaanza kusema, he, huyu naye kaolewa. Kwani huyu mwanaume mbona mdogo kuliko yeye? Maneno yakawa mengi pale kupitia mitandao ya kijamii. Kwanza hilo wewe ulipokeaje?
Mimi waje nishazoea kuongea. Ndio maana kuna kauli naiongeaga, ishi ulaumiwe, kufa usifiwe. Mimi nikifa kama unavyoona pilipili, sio maana tunaongelea ile mabaya kwa kaka. Wengine unajua katika jamii huwezi kupendwa na wote. Watakupenda wengi na wachache wengine watakuchukia. Kama unavyoona pilipili. Pilipili kwa nini unajua kuna mtu kwenye kazi, mimi nampenda yule, mimi simpenda. Sio waja kwa heshima neno.
Kila mtu ana maneno yake.
Kila mtu na maneno yake. Mimi nishafanyaje? Nishayazoea. Kwa sababu maneno mimi kuongelea maneno si mara ya kwanza si mara ya pili. Alafu ya maneno naongea mimi ndo kwanza nakuwa niko rere rere yani.
Mambo boom boom, mambo tari tari.
Shawazoea waje kwa sababu wanaongea saa hizi mchana usiku wanalala. Alafu hata kama akiongea mambo yale mabaya, basi hakika Mwenyezi Mungu ubaya wao unawafikia wenyewe.
Ai.
Sababu mtu anakaa na wewe, anajilasi na wewe, mimi kabisa na mambo yake, lakini mtu uko tayari kukuchafulia jina na kukuharibia skendo.
Kweli unachokisema iko, mimi udugu wangu nakuelewa.
Mimi natamani pengine kujua haswa kati ya wewe au mpenzi wako, nani ambaye amemzidi umri?
Mpenzi wangu.
Mpenzi wako ni mkubwa.
Ni mkubwa.
Mlikutana katika mazingira gani?
Yule kaka mambo humu kwenye nini, mambo mtandaoni.
Mitandaoni.
Kwa hiyo sasa yule kaka mimi ananipigia simu kaona kama ananitania.
Mizinguaji, maana matapeli mjini udugu.
Si unajua? Ananitania akasema. Lakini nikakaa nikakutana na udugu wangu hapa, kama bwana, mbona mkaka ananifuatia sasa time moja? Kila nilikuwa kwenye kazi sasa moja mimi namkatia simu. Ndio siku akaniambia bwana Chokori, kama vipi tuonane? Kaambia ina shida. Kwa sababu mimi kuniambia sio kwa sababu mimi star kwa sababu hivi sasa. Lakini star mimi sipigi wingi wa umeme wala sifungui kitanda, ila star. So mtu kwa star tena umdharau kwa kila mtu. Mimi sinaga hizo.
Kweli kabisa. Kweli.
Nikamsikiliza yule kaka, akasema bwana mimi nania na wewe lini tufunge ndoa?
Kuoa.
Nikamwambia lini? Siku yoyote.
Kwanza hapo hapo tufunge ndoa. Alipokuambia hilo jambo ulilichukulia kama serious au ukaona kama mimi naotaota, yani huyu yuko serious? Maana sidhani kwa umri mpaka uliofikia walokuambia pengine wanaotaka kukuoa ni wangapi? Unajua tena kuna mambo mtu unakuwa umeyapitia nyuma. Ulipoambiwa bwana mimi sasa hivi nataka kukuoa na nipo serious, ulilipokea katika furaha aina gani?
Mimi nilipokea vizuri kwa sababu unajua kuna muda unakuwa unachoka hata kupuyanga. Kwa sababu hata tunasema sisi ndugu zetu hao wanaodangadanga nao wanatamani waingie kwenye mtakaza moyo. Maana ndoa ni mtakaza moyo.
Mtakaza moyo.
Kama una moyo kwenye ndoa shoga yangu huwezi kukaa. Kwa sababu mkubaliane.
We.
Kama una moyo kwenye ndoa huwezi kukaa. Kwa hiyo mimi nikalipokelea sana na nimekaa chini tangu nimefanya usela, nimefanya uni, nimezaa watoto. Sasa ngoja tu niingie mtakaza moyo.
Mtakaza moyo. Sawa. Ulipoingia kwenye mtakaza moyo, pengine familia yake bwana harusi. Maana unajua mtu kishakuwa mtu maarufu, watu wanakuona kama unavyosema, kuna wengine wanaongea hili, kuna wengine wanaongea lile. Je, kwa upande wa familia yake, maana sidhani kama familia yako ilileta shida yote. Kwa upande wa familia yake walikupokeaje?
Kwa upande wa familia yake kwa kweli nashukuru mawifi zangu. Nadhani kwa sitaki kuongea sana. Nadhani mawifi yangu mimi mwenyewe kwanza nimeona kama surprise. Kwa sababu aliniambia vipi mahari yako? Nikamwambia mahari kutokana mimi namba A. Namba A ni namba ya zamani. Usitake mipango ya hela, usitake mipango ya hela.
Jamani,
Unajua sasa moja kuleta michongo ya tamaa, mimi nataka mahari milioni 10, milioni ngapi? Wanawake wapo kibao sasa hivi. Na wengine wanatafuta bahati hiyo.
Kabisa. Kweli kabisa.
Nikasema bwana mimi mahari yangu msafi.
Msahafu. Okay, ile msahafu uliutaja mali yako kama msahafu, ningependa kufahamu uliitaja baada ya kujiona we namba A au ulinuia kabisa bwana mimi Mwenyezi Mungu kwa hapa nilipofikia baada ya kupuyanga vya kutosha, mimi naomba nitaje msahafu
Msafu tulilitaja.
bila kufikiria chochote kile?
Sijataka hela nini? Kwa sababu kama hela mimi mwenyewe najua kutafuta hela. Na mimi sijaanza kutafuta leo hela jana wala leo. Na ndio maana hata kaka akasema vipi, mimi nakupenda kutokana na wewe kama mtu wa nini? Mtu wa mishemishe. Na sasa hivi asilimia wengi wanaume wanapenda wanawake wanaochakalika. Sio mwanamke amekaa amenyosha miguu kama mpeko ina majani au umenyosha umekaa kama Heshima Nura anakuja kudaka.
Kweli kabisa udugu.
Siku hizi wana design hiyo hawataki.
Hakuna.
Mwanamume anataka mwanamke nini? Anajishughulisha.
Kabisa.
Sasa mimi changamoto za kujishughulisha sijaanza leo wala jana. Mwenyewe niko kwenye kaka zangu za biashara mpaka watoto wangu na walea kwenye kaka za biashara.
Kweli kabisa udugu wangu. Na unachokisema ni kweli. Wanawake sasa hivi asilimia nyingi kama unavyosema, wapo wengine wavivu mpaka leo wamekaa ndani wanasubiri kutafutiwa kuletewa, lakini kuna kina sisi huko masaa 24 unapuyanga kama konda anayetafuta abiria.
Hapo ndo
Sawa. Haya yote tumeweza kuyaona hata kwenye screen hapa tumeweza kuona kwamba ndugu yetu sasa hivi uko ndani na vinginevyo hivyo. Unajua binadamu wana mawazo yao kama ulivyosema, si ndio? Kuna hapo ambao ulikuwa na mashoga zako wewe. Ulikuwa tunasema huyu mimi udugu wangu mwenyewe. Huyu mimi kwangu ndo hivi. Lakini baada ya kuolewa nilikuwa nataka kujua, je, wanafurahia? Au pengine wale mashoga tu akishakuona hivi wanaanza na pengine au mashoga unauweka ukaribu na mumeo au mumeo unamweka kwenye, maana wanajua zile nakuja kukutembelea leo MC Chokori, kumbe pengine anataka kuangalia leo MC Chokori mume wake yukoje, mume wake ana tabia gani, kala nini, anatunzwaje. Si unajua tena wadada mjini hao. Wewe kwa upande wako wewe imekaaje?
asilimia nyingi, na ndio maana hata hii ndoa sijataka kualika rafiki yangu yoyote. Hata yule kaja kusikia tu, ila mumewe alishiriki kwenye tendo la ndoa. Sababu waga namchukua boda boda yangu shemeji yake.
Yaani kwa sababu nikwambie kitu, mashoga ndimu ya siki, mashoga waaminiki. Ukimuonesha mpenzi wako basi mtu yuko tayari atafanya mbinu mpaka amchukue.
Kweli kabisa.
Sasa mimi nikasema hii itakuwa kama surprise fulani. Na kweli imepita surprise, ila panapo majaliwa Mwenyezi Mungu na jambo langu mwakani.
Insha Allah.
Jambo langu mwakani nimeweka usiku wa chujio.
Usiku wa nini?
Chujio.
Chujio. Kwa nini umeita usiku wa chujio? Yaani ukimaanisha nini?
Nataka nichuje watu. Nataka nichuje maana yake mimi shughuli zao nakaa mpaka good morning ya wayu na nini maana mpaka asubuhi.
Watu.
Ila kuna watu wengine wanakata sare na kuja kwenye shughuli hawaji. Kuna wengine kukata sare hawakati kabisa. Sasa ndo hao nataka niwachuje.
Hapo hapo kuna wengine wao shughuli za wenzao kuchangia, ila shughuli yake yeye anataka umchangie. Kwa hiyo ndio maana tunaita usiku wa chujio.
Mchangie usiku wa chujio. Nataka nichuje watu.
Kwa hiyo nataka kuniambia katika hiyo siku ya chujio hiyo ndio hao marafiki zako wataweza kupata kumuona mumeo.
Ehe. Nimetoa shemeji yao katoa ofa ya watu 20. Watu 20 hao watakalipa sare kwa wakati na wakiwahi kufika mapema ukumbini, location mapema ukumbini.
We.
Kuna surprise kutoka kwa shemela wao. Sijui mimi naye surprise gani.
Sawa, Shemela.